Yetu tunataka maji yetu. Makonda, tunataka maji. Makonda, tusikilize.
Hatutaki kuona kiongozi hata mmoja anachukua fomu, manake hatutamchagua.
Wananchi zaidi ya 200 wanaoishi katika kata ya Laroi iliyopo wilayani Arumeru mkoani Arusha wametishia kutowachagua tena viongozi ambao wanamaliza muda wao kwa kushindwa kusimamia swala la upatikanaji wa maji ambalo limekuwa kero kwa zaidi ya miaka 8. Wananchi hao wakizungumza na vyombo vya habari baada ya kushindwa kusikilizwa, wamesema kwamba wanamuomba mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda, waziri wa maji Juma Aweso pamoja na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kuwasaidia kwa kuwa wamekuwa wakiteseka kwa kipindi cha muda mrefu bila kupata maji.
Mimi kwa majina naitwa Angela Anaeli Kimaro. Hapa tuko wazawa na wahamiaji, tuko wengi sana na wengine hawajafika kwenye umati huu, lakini tuna shida kubwa sana ya maji. Tumefuatilia maji ofisi ya UWASA, tumefika kule tukaambiwa tujaze fomu, tumejaza fomu watu 184 na zingine fomu zingine bado hazijarudishwa ofisini. Tukaenda kwa Mheshimiwa Semba akasema angekuja kutuona leo hapa Mti Mmoja, ambapo main ya idara ya maji ndiko ilikoishia, kilomita 1 kutoka maeneo tunayoishi. Asubuhi tumempigia simu anasema gari la kazini limepata changamoto ya uharibifu. Tukamwomba tuende tukamchukue tumlete eneo hili hapa, akasema tusambaratike, yeye atakuja kwa muda wake atatutafuta. Mama Samia, tunakuomba, unasikia kilio chetu, wewe ni mama mwenzetu, tunakuomba utusaidie kututua ndoo kichwani Mama Samia. Mheshimiwa Makonda, tunaomba utusaidie wananchi wa Laroi, tunateseka. Tunaomba utusaidie Mheshimiwa Makonda, uje uone kero yetu ya maji. Tuna zaidi ya miaka 12 mimi toka nimekuwa mkazi wa maeneo haya. Hatuna maji ya aina yoyote. Ni hapa hapa kilomita 16 kutoka mjini Arusha. Na maji yako kilomita 1 kutoka eneo tunaloishi, lakini maji hatupati, tuna shida ya maji. Hatutaki kuona kiongozi hata mmoja anachukua fomu, manake hatutamchagua. Wapishe, waachie vijana wadogo wagombee, maana hawana msaada wowote. Daraja limeanguka, lina mwaka mzima halishughulikiwi. Maji tuna zaidi ya miaka 10 hatuna msaada. Madaraja mengine yote yamejengwa, barabara za mitaani hazifai, hazipitiki. Umeme tumeshapata.
Mheshimiwa, naitwa Faustin Marcel Mlai, ni mkazi wa kata Laroi, kijiji cha Laroi, Arusha. Hapa sasa hivi mkoa wa Makonda tunaomba tusaidie. Sisi wananchi wa Laroi tunateseka sana na ni kipindi muda mrefu tunateseka. Tumeenda fuata jitihada zetu kufuatilia maji, tumeenda kukuta mkuu wa meneja wa kanda ya Mheshimiwa Semba. Akatuahidi leo siku ya Jumatano tungekutana saa 3 asubuhi. Tumekuja kutoka saa 3 asubuhi tumekaa hapa mpaka takriban saa hizi hatujapata msaada wowote. Tumepiga simu tukaambiwa kwamba gari la serikali ni mbovu. Tumeomba sisi tuombe msafiri wetu tumfuate, akiwa amesema hapana, hairuhusiwi. Tumejitahidi kwamba msaada zaidi, tukampigia huyu surveyor Crispian naye pia ameshindwa kutupa msaada huo. Tuna fomu, watu jaza fomu watu 184 na tunapata message kupitia AWASA, lakini mpaka dakika hizi hatujapata maji. Maji hatuna maji kabisa.
Maji, hatuna maji. Wote, wote, kata yote.
Naitwa Babu Lorian Losinyari, naishi mtaa huu ya Oljoro ambayo ni Laroi. Siku nyingi tunayo shida ya maji kweli kweli, wala hata hiyo miaka 4 ni pale tu watu wamekuja kuona, lakini watu wengine tulikuwa mwaka 90 hapa, 94, 95. Sasa maji inakuja kuwa shida. Mvua kama imekatika ile bomba la kizamani hatupati tena maji. Juzi imekuja imeletwa maji yanasemekana ni ya Mchina. Haya, huyo UWASA ndio sijui ndio Mchina.
Haya, ameleta maji, amekatiza kwenye mashamba yetu. Mashamba yetu imebeba maji, imekuja kutuhamishwa hapa kwenye maeneo ya miti moja na pasua pasua mabomba zao. Sisi huko mtaani mahali mabomba ya maji yamepita huko hatuna hiyo maji. Sasa tunateseka na hiyo shida ya maji. Hivyo basi, baada ya nyinyi watu wa viongozi kuwa wanatoa habari kufika hapa, tunataka mtusaidie kufikishia hiyo taarifa zetu kwa ngazi za juu, ili tuombe kusaidiwa na Mheshimiwa Rais, mama wetu ambaye ni mtawala wetu mtukuzwa wa taifa, atusaidie nchi yetu, nasi na bwana mkubwa wa mkoa na Makonda naye asikie hii, ili tuweze kusaidiwa hii maji anayekatiza kwetu bure na hatupati, lakini tunaomba atusaidie sasa tupate hiyo maji.
Kwa jina naitwa Devota Kileo, nilihamia hapa tangu 2017. Tumejaza fomu mara nyingi kwa miundombinu mbalimbali ambayo tunaambiwa kuna mifumo ya maji mahali hapa, lakini hatujawahi kupata maji ambayo tulitegemea kwa kwamba tungeweza kupata. Na pia tulikuwa tunamuomba hata Mheshimiwa wa Waziri Aweso aweze kutusaidia ili tuweze kupata maji. Kiukweli sio kwamba hakuna maji, miundombinu ipo, lakini hatupati maji ambayo yanaweza kukidhi mahitaji ya majumbani kwetu. Lazima tuende kwenye senta au tufanye utaratibu mwingine wowote wa kuweza kupata maji. Kuna watu wanaagiza maboza kutoka Mrombo kuja kuleta maji huku kwa ajili ya matumizi ya nyumbani.
Alipotafutwa mwenyekiti wa kijiji hiki cha Laroi anayefahamika kwa jina la Remiji alikiri kuwepo kwa tatizo hilo.
Wananchi walijaza fomu wakapeleka kuomba maji. Hizo ndio taarifa hiyo mimi ninayo.